Naam, tunakuja tena kwake Bwana Sami, na ulimetuambia mlipotoka Afrika Kusini, Waziri Amina Mohammed alikuja kwa laki pia kitu gani aliwaahidi labda kutoka pale?
Hivi sikusema alitulaki, lakini tunasema hivi alitupatia at least ile motisha, kwa sababu alitutumia message za kutupatia shukrani, kusema hivi ako pamoja nasi na yote ambayo tunayofanya, yeye anazingatia kuangalia ni njia gani tunaweza tukasaidiana.
Ndio. Mkenda
Na vile nasema hivyo kwa sababu hata sio kutuhaidia, lakini tukiona kwa kuna response kutoka kwa waziri wa at least ile kututia moyo na kutupatia nguvu ya kusonga mbele.
Natia moyo. Vitengo gani unakwenda kushiriki kule Thailand?
Mimi nashiriki kwa kitengo ambayo inaitwa Stock Service Pistol. Stock Service Pistol, mimi na shoot kwenye expert category. Na hiyo expert category sasa hivi mimi ndio gold medal winner kwenye nationals ya South Africa.
Ndio.
Yes.
Changamoto nyingine mbali na masuala ya kifedha?
Changamoto nyingine tu ni ile acceptance, ile mental status, kudemystify kuwa sisi huwa tufanya hii mchezo kwa sababu ni mchezo ambaye haina manufaa, ama ni mchezo ambaye haina dhamana, ni mchezo ambaye haina mwelekeo. Na hivi mimi ukiangalia kwa maisha yangu mwanzoni kabla sijaingia kwenye kufanya hii kama profession, mimi nilikuwa kwenye siasa. Kwa hiyo nilikuwa kule Kiambu kidogo kwa siasa, lakini hivi nilitoka kule tukakuja nikaingia kwenye hii spoti pale napata usaidizi kabisa kutoka kwenye wale ambao tulikuwa na hao kule.
Kwa mwanasiasa?
Kwa hivyo ni mambo ambayo tunasema kila wakati ukiweza kupatiwa nguvu ya kusonga mbele na association kutupatia usaidizi ule inatupatia hawa National Gun Owners Association, hivyo ndio inatupatia njia ya kusonga mbele. Na nyinyi of course.
Hebu sema kitu kimoja kwa wale ambao wanamiliki hizi silaha bila idhini.
Sasa hivi ningependa kuambia, if you live by the gun illegally you'll die by the gun.
Kidogo tu.
And it is very important, ni kitu ya maana sana kufuata nidhamu, kwa sababu bunduki sio kitu ambayo ungeenda kuichukua leo kwa sababu ya kuwa wewe uweze kukua mtu wa kufanya mashow off, uweze kuonekana eti kuwa wewe ni mtu ambaye uko na nguvu.
Shobo tu. Uogopewe.
Hapana, ile ni kitu ambayo imetengenezwa kwa niaba ya kutumiwa kwa njia fulani. Kwa hivyo mimi ningependa kusema serikali izidi kukaza kamba pale pale wameshikilia.